Maswala ibuka kwenye sekta ya elimu. Mtazamaji, kumbuka kumekuwa na hisia mseto kutoka kwa wazazi, hususan wakati huu ambapo matokeo ya mtihani wa KCPE yametangazwa rasmi, na vile vile mtazamaji, tuko kwenye mfumo wa CBC. Je, walimu, wazazi wanapokea vipi wazo hili ama wazo wakati waziri wa elimu Profesa George Magoha anapojitokeza kwa mfano mtazamaji, na kusema kwamba wanafunzi waliopata alama 400 na zaidi hawana uhakika ama hakuna ile hakikisho kwamba watakuwa wote wanaelekea katika shule za kitaifa. Ni baadhi tu ya masuala ambayo tutaangazia hapa mtazamaji kwenye jarida. Niko na wageni wangu, niko na Ernest Chitanyi, huyu ni mwalimu na vile vile ni meneja kutoka shule ya Accurate School. Hii ni shule ya binafsi, na nitakuwa na Anthony Kuliga, huyu ni mzazi ambaye yuko na mwanafunzi aliyejizolea alama nzuri tu za kujiunga na shule ya kitaifa. Lakini kumbuka mtazamaji, wameambiwa kwamba matumaini yao kidogo wayashikilie wanaposubiri. Sijui wanapokea vipi kauli hizi. Karibu mtazamaji, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha jarida. Hamjambo?
Jambo, asante.
Nataka nianze hapa karibu. Kuna hiyo hoja ambayo nimezungumzia. Magoha juzi amejitokeza kinagaubaga na akazungumzia sana sana kwa wanafunzi, wazazi na walimu wa shule za binafsi. Akasema kwamba wale ambao wanafunzi wamepata 400 hususan walio katika kaunti kwa mfano Nairobi, Kiambu, ni kaunti ambazo tunafahamu zimefanya vyema sana. Wanafunzi walio na alama 400 na zaidi ni wengi. Lakini amesema kwamba kidogo hamna uhakika, msio na ile hakikisho kwamba 100% mtakuwa mkielekea katika shule za kitaifa kwa mfano. Sijui nyinyi kwanza mmepokea vipi kauli hizo kama shule?
Asante sana Wakesho.
Naam.
Ni swala ambalo limetutia wasiwasi kama washikadau katika elimu, haswa walimu na wazazi. Jana tulimsikia Magoha akizungumzia mambo ambayo umetaja kwa sasa, na tumeanza kupokea simu kwa wazazi ambao wameanza kuonyesha ile wasiwasi wao, kwa sababu mzazi ambapo anapoleta mtoto katika shule ya kibinafsi ako na uhakika kwamba mtoto atapata marks mzuri, alama nzuri, alafu aweze kupata shule ambayo ni ya kitaifa.
Naam. Naam.
Tunajua vizuri kwamba shule za kitaifa huwa zinatoa matokeo mazuri katika kidato cha nne, na ni jambo ambalo limetia wasiwasi sana.
Naam.
Kwa hivyo upande wetu hatujui ni sababu gani serikali imeamua hivyo, kwa sababu wakati alikuwa akitoa matokeo ya KCPE, yeye mwenyewe alisema ya kwamba shule za kibinafsi zimefanya vyema kulinganisha na shule za zile public schools. Na ukiona matokeo yetu, upande wangu kama shule yangu niko na wanafunzi ambao 15 walipata alama ya 400 na zaidi. Na unaambia mzazi kwamba mtoto wako haiko guarantee kuingia katika shule ya kitaifa. Ni jambo ambalo limetushtua, na natumai kwamba wakati wanafanya selection, kwa sababu wakati tunarejesta mtoto KCPE, mtoto huwa serikali huwa inatuambia kwamba tufanye selection ya secondary school choices.
Naam.
Kila mtoto, hata ule ambaye unajua kwamba hatapata marks mzuri, anachagua shule ya kitaifa shule 4, anachagua shule za extra county shule 3, alafu shule za county shule 2 na sub county shule 2. Kwa hivyo tunauliza, kwa hivyo hii kazi yote ambayo tumefanya kuanzia Januari mpaka saa hizi, serikali ingekuja tu ituambie kwamba haina haja kuchagua shule kwa sababu kuna vile ambavyo wanaenda kufanya nini kufanya. Unakumbuka mwaka uliopita shule za kibinafsi zilifinywa sana wakati kulikuwa na usahihishaji wa KCPE. Ukapata shule za public zilivuma zikapata matokeo mema na zikasifiwa. Hatukuwa na wasiwasi. Mwaka huu tumejaribu kufanya jinsi tulistahili kufanya, watoto wakapita mtihani. Mzazi amevunjika moyo kwa saizi, amegharamika, kipindi kimekuwa kipindi kigumu, amegharamika vya kutosha, pesa zimeenda, amenunua vitabu, mwalimu amehujumika kufanya kazi ambayo alistahili kufanya kama mwalimu, lakini imekuwa ni jambo la kuvunja moyo kwamba mtoto ambaye umegharamika naye, mwaka umetembea naye, umesacrifice kila kitu kwake, anaenda kujiunga na shule ambaye yeye hakutarajia kama mtoto.
Naam.
Hiyo inaenda kuwa, inaua kwanza ndoto ya mtoto, mzazi na hata shule ambazo zinafanya bidii.
Bila shaka wewe kama mzazi Bwana Anthony, pengine tuambie wewe mwenyewe kwanza, mtoto wako alipata pengine alama ngapi, alikuwa shule gani, na tangazo kama hili linapotolewa mnalipokeaje nyinyi kama wazazi?
Asante Okesho.
Mtoto wangu alipata alama 389, 389.
Naam.
Alikuwa shule ya upili, ya msingi ya Kianda School. Yeah. And tulipopata hizo habari sisi wenyewe tulishangaa, tukaona kuwa mambo yaweza kuwa yaende vile tusipotarajia, kwa sababu nikiangalia nyuma kidogo, miaka 2 zilizopita nilikuwa na kijana mwenye alifanya class 8 akapita vizuri, akapata alama karibu 400 kwa alikuwa na I think 999, lakini zile shule zote alizochagua hakuitwa, mpaka ikafika mahali kuwa hata hiyo shule katika kaunti ya Nairobi hakuitwa, akapelekwa Mombasa. Mimi nikashtuka nikajiuliza, mbona amepelekwa huko pwani wakati zile shule zote alikuwa amechagua zilikuwa hapa tu Nairobi. So sisi hakuwa amechagua kabisa.
Shule aliyoita hakuwa ameichagua.
Na alafu pia mtihani alikalia huku Nairobi, akapelekwa kaunti ya Mombasa. Sijui ni kwa sababu alizaliwa Mombasa ama vipi. Nilijiuliza hivyo hilo swali kwa sababu birth certificate yake inaonyesha ni mzaliwa Mombasa, lakini akapelekwa huko. So nilifikiria labda ni hiyo. Sasa wakati huu tulivyoambiwa kuwa mambo yanaweza kuwa kama vile, nikamweleza msichana wangu nikamwambia mambo yanaweza kuwa kama vile ilifanyikia ndugu yako. Kwa hivyo lazima tuangalie kutakuwa vipi, kwa sababu imefika mahali ni kama sasa inabidi tuanze kutafuta shule kabla hata tujapewa hizo za Magoha. Yeah.
Mwanzo na hatimaye ulimpeleka huyo mtoto wako hiyo shule ya Mombasa ama ulianza harakati za kuona kama anaweza kutafuta shule nyingine? Mafikira kama haya yalikujia?
Ilibidi nitafute shule nimpeleke interviews hapa Nairobi na shule zingine hapa karibu na hapa na pale. Tukafanya interview, ikabidi sasa achukuliwe kwa shule hapa Nairobi, ya, shule ya kibinafsi sasa.
Hapa Nairobi.
Ile yenye ilichaguliwa huko Mombasa ambayo ilikuwa ni the old provincial schools.
Ya umma.
Yeah. Ikawa sasa hawezi kwenda huko. Yeah.
Miaka nenda miaka rudi, haya ni masuala ambayo huwa yanaibuka pindi tu wanafunzi wanapofanya mtihani wao wa darasa la 8 KCPE. Hili ni swala ambalo huwa linajileta. Pengine swala kama hili huwa linajileta, wazazi umesubiri zile shule ambazo mtoto alichagua, mwanafunzi alichagua, pengine hata alisaidiwa na wazazi wake, kamwe hakuna hata moja ambayo pengine ndio chaguo ameitwa. Na pengine mnakabiliana vipi na changamoto kama hizo?
Ni jambo ambalo limekuwa likijirudia kila wakati na ni serikali ambayo inapenda kufanya maneno kama hayo, na nahakikishia kwamba wiki ijayo watoto watakuwa wanaanza kupokea zile barua za kuitwa katika shule za upili. Utapata drama, utasikia vilio za wazazi, utasikia vilio vya watoto. Lakini sisi huwa tunaambia wanafunzi wetu, ukifanikiwa upate alama za kwenda national school na ukose, extra county schools they are good, ni shule mzuri sana. Ni shule ambazo hutoa matokeo ambayo ni mzuri. Na mtoto pia anastahili kujua kwamba licha ya kuwa na mwalimu kila wakati, mwalimu wa kuelekeza katika masomo, bidii yako pia ni inastahili sana, kiwango kikubwa sana. Unapoitwa shule ambayo hukutarajia, lakini shule ambayo iko na walimu wa kutosha, unapewa stakabadhi zile infrastructure ambazo zinastahili, wewe kama mwanafunzi jukumika sasa, fanya yale ambayo yanakuhitaji wewe ufanye kama mwanafunzi. Wakati serikali ilitoa tangazo hilo ya juzi, sisi tulichukua jukumu la kuita watoto wetu ambao wale wanafunzi wetu ambao walipata alama 400, tukawaita shuleni jana, mkurugenzi wa shule, tukawaeleza, tukaelekeza, tukawaambia kwamba iwapo utaitwa shule ambayo haiko katika matarajio yako, usivunjike moyo, usianze kwanza kwa wale ambao kwa wanasema tuende tufanye turudie darasa la 8, kaambia hiyo sio solution. Nenda shule ambayo utaitwa. Of course tunajua tuko na uhakika ya kwamba usipoitwa shule ya kitaifa huwezi itwa shule ya county ama sub county, utaitwa shule extra county school. Na extra county schools, they are the provincial schools in the latter years. They perform extremely well compared to even the national, compared to some of the national schools. Kwa hiyo tulijaribu kuwaitia moyo ile tukawafanyia counseling. Kwa hivyo ni watoto ambao ni wale watoto ambao wanatarajia they are expecting anything as from now. But we want to assure you that from next week utasikia vilio vya wazazi.
Bila shaka sisi tutakuwa hapo wanahabari, tutakuwa tunaangazia jinsi hali ilivyo. Lakini unadhani tangazo hili lake Waziri Magoha lilistahili wakati huu, ama pengine kuna wanafunzi kama huyo wako amefanya vyema kweli, ana matumaini yake kweli ataenda kama ni ile shule yake Alliance Girls kwa mfano, St Francis Mangu, wako na matarajio makubwa na ni hapa Nairobi. Tangazo hilo lilistahili ama pengine hali ingekuwaje tofauti?
Nafikiri tangazo limekuja mapema sana. Afadhali hata waziri asingetangaza kwa sababu limetia watoto wasiwasi sana. Msichana wangu alivyopata hizo habari alikuja kwangu akaniambia, yeye alikuwa amechagua nafikiri Kenya High, akaniambia vile iko na vile serikali inasema inaonekana labda sina matumaini ya kwenda huko, kwa hivyo tufanye nini? Nikamwambia wewe wataka kufanya nini? Kwa sababu ilimsumbua sana. Akaniambia ile kitu nitafanya, nitachukua vitabu za ndugu yangu. Ndugu yake yako form 2. Atachukua vitabu zake aanze kuzisoma sasa hivi, ndio ikifika huko form 4 hata kama ni standardization itafanywa atakuwa ako hali iko sawa, lakini imemsumbua sana. Hayuko na raha, na sisi kama wazazi pia inatusumbua sana because lazima tuanze kutafuta shule yenye unafikiria mtoto wako atafurahia, atataka kuwa, na pia utafutaji wa hizo shule haikuji rahisi, ni there's a cost involved, the school fees and all those things involved. So unafikiria mtoto atafanya vizuri, ataenda a good national school, but baadaye unakuta kuwa mtoto hajaenda hiyo shule yenye alikuwa anatarajia. So imetutatiza na imetusumbua sana.
Imewatatiza.
Mimi niko na uhakika kesho kwamba ndio serikali iamue kwamba shule za umma na shule za kibinafsi zita share 50-50 kwa national slots. Niko na uhakika kwamba ni kitu ambayo iliwapata, hawakutarajia watoto kupita mtihani, haswa zile alama 400. Serikali haikutarajia. Mwaka wa 2017 kulikuwa na watoto wengi ambao walipata alama 400 na juu, na kitu serikali iliweza kufanya ili promote hizi shule zingine, hizi extra county schools, promote zikakuwa national schools. Na I think ni kitu ambacho serikali ingefanya mwaka jana ama mwaka huu. Pia zile shule ambazo zimekuwa zikifanya vizuri na ziko extra county zingekuwa promoted zikuwe national, ndio mtoto hata kama ni shule ambayo imekuwa promoted juzi, mtoto ako sure kwamba ameingia shule ya nini ya kitaifa. Kwa hivyo ni kitu ambayo pia wazazi wanastahili sasa kujua kwamba serikali, ukisikia kwamba serikali imenyonga alama za mwanafunzi, ile standardization, kwamba kuna watoto wachache ambao wameingia wamefuata alama 400 na zaidi, inakuwa ni kwamba wanaogopa kwamba kutakuwa na vilio, wanaogopa kwamba shule za kitaifa ni chache mno, ni haba.
Naam.
Ndio maana wanafanya nini? Wanafanya standardization. Unasikia Magoha anasema mara hii tuko na alama 400 chache kulingana na mwaka uliopita, ama mwanafunzi wa kwanza amekuwa na drop mark kulingana na mwaka iliyopita. Ni kwa sababu wanaogopa kwamba shule za kitaifa ni chache mno,
Naam. Shule za kitaifa ni chache mno.
ni mno.
Lakini shule ni zile zile tu, zitakuwaje saizi zigeuke ziwe chache ama ni zile nafasi?
Ni wanafunzi ndio wanakuwa wengi wa alama za kujiunga na shule za kitaifa wanakuwa wengi. Kwa hiyo ndio cut mark saizi mtoto ndio akuwe sure kwamba unaingia kwa shule ya kitaifa max 400 na zaidi. Kuna shule kama Starehe Boys Secondary School, huwezi enda huko kama una alama 400, ama ukiwa kama wanakuwa na utu kidogo ni maybe alama 390 na mbele.
Naam.
Kwa hivyo inakuwa shida ni kwamba wanaogopa shule ni kidogo na wanafunzi wanakuwa wengi.
Anthony, tukiongea awali ulikuwa unasema kwamba mtoto wako alipopata alama 380 kidogo aliona kama ambaye hakufikia kile kiwango alichotaka.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna hili swali ambalo limekuwa likijitokeza kila wakati kwamba mzazi unapompeleka mtoto wako katika shule ya binafsi, mara nyingi hususan anapoketia sasa anapoandika mtihani wake wa KCPE, swala kama hili huwa linakuja linaibuka kwamba wale wanafunzi wengi waliofanya vyema kwenye mtihani wa KCPE kutoka shule za binafsi kujinyakulia nafasi katika shule za umma huwa kidogo kuna mushkil hapo. Sijui kama kwa wazazi ni wakati waanze kutathmini kwamba kuna hata kumekuwa na huu janja. Kwa mfano mzazi ataangalia mtoto wake akikaribia kuingia darasa la 8 anatafuta nafasi katika shule ya umma. Hii ndio suluhisho, wazazi wapunguze idadi ya watoto wanaoelekea katika shule za binafsi. Hili ni tatizo ambalo utalitatua vipi kwenda mbele kulingana na wewe na mtazamo wako?
Mimi kwa maoni yangu nafikiria kuenda kuandikisha mtoto kwa shule ya umma kama alikuwa amefanya kwa shule ya kibinafsi si jambo mwafaka. Kwa sababu kwanza kama mzazi nitakuwa naambia nini mtoto wangu? Kwa sababu sisi wengine tumekuwa na maadili ya kijamii.
Naam. Tangu utotoni.
Exactly. So nikiwa sasa nabadilisha hiyo, nionyeshe mtoto wangu kuwa unaweza kupiga kona ukafanya hivi na vile, inakuwa ni kitu yenye si vyema. Si vyema. Ile mimi naona kwa sababu kuna wakati nimeongea na msichana wangu. Msichana wangu miaka 14, anaelekea mwaka huu atakuwa miaka 15. Nikamwambia, wewe kwa maoni yako ni vipi? Aliniambia, "Daddy, vile iko kama serikali imeona sisi hatuwezi enda kwa hizo shule za kitaifa, itakuwa ni sawa tu tuweze kuenda kwa shule hizi zingine, lakini wale wanaoenda kwa shule hizo za kitaifa ikuwe ni wale wenye hata wanasaidika zaidi." For example, naweza kupatia mfano, uchukue mtoto wa Nairobi na mtoto kwa mfano ako North Eastern, anatoka kuchunga ng'ombe jioni anaenda anakalia mtihani. Nafikiri mazingira yao ni tofauti na kusoma.
Tofauti sana.
Akisema mtu kama yule akipewa nafasi kama ile na yeye aende kutafutiwa mahali kwengine, kama mzazi anaweza, anasema ni afadhali hivyo.
Naam.
Lakini ikawa kuwa nyote mnakalia mtihani ule ule mmoja, alafu nafasi kama zikitokea, kama zamani walikuwa kila mtu anapewa nafasi sawa, lakini sasa imekuwa ni kama sasa hata wale wenye wanapeleka watoto private schools wanakuwa discouraged sana. Inafika mahali ni kuwa unaona kama ni shule ya national school ulikuwa unatarajia, hata wewe mwenyewe unaisha ile motisha, unakufa morali, unakuwa hauwezi tena kutaka kufanya. Kama mimi tangu results zitoke, mimi nimezunguka sana nikitafuta shule just because wanasema once bitten twice shy.
Yes, twice shy.
Nilifanyika hivyo na kijana wangu mkubwa. Sasa nikaona naweza kaa nikingojea nifanyike nipate shock na huyo msichana.
Wambulie patupu.
So nimekuwa nikizunguka, nikiangalia, nikimpeleka interviews. Sasa nimefanya interviews karibu tatu sasa. Kwa zote pamoja, mtoto amfanyishwa interview, pia wazazi pia tumefanya interview. Tuone kama mtoto anaweza kupata, kwa sababu naona nikingojea hii ya Magoha hii, naweza shangaa.
Bila shaka ni kilio cha wazazi wengi.
Yeah.
Tunapomalizia hoja hii, unasikia kilio kwa mfano cha mzazi kama yeye, lakini nyinyi pia vile vile shule za binafsi, hamuoni kama kauli ya Magoha ama hatua hii ni kujaribu kuleta ule usawa, ambapo anavyosema utapata mtoto kutoka maeneo ya kaskazini mashariki pengine amepata hizo alama 300, lakini ule ugumu wa maisha ukilinganisha na yule ambaye amepata 400 hapa jijini Nairobi. Vile vile kulikuwa na masomo ya mtandao pale pengine wakufanikiwa wakati wa janga la corona. Huoni kama hii pengine ni njia tu ya kujaribu kuleta usawa?
Sisi la two wrongs cannot make a right. Hapa tunazungumzia kuhusu mzazi na mwalimu na mtoto ambaye amemake choice ya kupeleka mtoto private school.
Naam.
Amemake hiyo decision kwamba mimi nataka mtoto wangu afanye nini? Afanye vizuri kwa mtihani wa KCPE ndiye ajiunge na shule ya kitaifa.
Naam.
Lakini labda tu kina kitu mzazi amezungumzia, ningependa pia wazazi ambao wananisikiza saa hizi, wanatusikia saa hizi wajue hii kwamba mtoto wako anapokanyaga darasa la 8 anataka kufanyia registration ya KCPE.
Naam.
Kama saa hizi kuna registration ya KCPE ya 2022 December. Mzazi ambaye ako na ile desire mtoto kujiunga na shule ambayo angependa, registration ya usiachie shule peke yake kufanyia registration ya mtoto. Enda shuleni penye mtoto wako anasomea, kuna ile form ya summary form ya secondary school choices and selection. Kaa na mtoto na mwalimu, anza kuzungumza moja kwa moja. Mwalimu, ningependa unisaidie kujaza nini hii form ya secondary school choices. Hii hapo accurate hizi tunafanya hivyo.
Huwezi fanya hiyo kazi mwana mtoto, huwezi achia mtoto peke yake au mwalimu peke yake. Video ambavyo unasikia zinakuja wiki lijalo, si kwamba ni Magoha labda serikali itakuwa inasema hivyo kwa sababu kuna shule zingine watoto hata hawajui walichagua shule gani. Na by the way, that is might be true. Lakini kuna wengine mtoto anakanyaga darasa la 8, wanachukua hiyo selection one by one, national school, extra county schools, county schools. Wakati mtoto anapata marks ya na kuhakikishia mtoto ambaye alichagua, for example, ambaye alichagua kuingia Starehe Girls ama Starehe Boys, na alichagua Starehe Boys kama first school of choice, na alipata marks 400 na zaidi, na ana qualify, Starehe hawezi acha mtoto kama huyo. Lakini yule ambaye angependa, anatamani kuingia kujiunga na Starehe na akachagua Starehe kama shule, kama school choice number 2, akaweka shule nyingine hapa ya kwanza, ingine Starehe kuja number 2 ama number 3, haizi enda Starehe. Kwa sababu it is always said that Starehe should always be your school choice number 1 when you are doing the selection of secondary schools. So hata pia ni lawama ambazo zitakuja, lakini labda ni kutojua kwa mzazi na ama kutojua kwa mwanafunzi. Na mambo kama hayo lazima mtoto mzazi pia awe na ufahamu kwamba wakati ana hiyo nominal roll inatoka kwa Examination Council, anaangalia hiyo kodi ya shule, ni shule ambayo nilichagua. Kuna hizo changes zinakuja zinafanya from the very first 2 months zinafanya hizo changes, you can make that change. Swali ambalo umeniuliza kwamba Magoha anajaribu kuleta usawa kulingana na maeneo ambayo tuko huku, tumekuwa digitalized kidogo Nairobi, nasoma maybe mtandaoni na usiku pia na hizo extra mile, na huko maybe umezungumzia maeneo ambayo hakuna maybe hiyo hata kuna umeme, Lakini sasa nikuulize, mbona uadhibu mtoto ambaye ameenda extra mile kwa sababu unataka kufurahisha ule ambaye ako huko?
Maeneo kame hata umeme hakuna, hata mlo hakuna.
Labda ni sawa Magoha anaweza kuwa sawa, lakini pia haingekuwa vizuri ufurahishe ule na huyu pia na huyu nayo mkasirishe. Mimi kitu ningesisitiza kwamba serikali kitu ambayo ingefanya, inge promote these extra county schools zikuwe national, ndio hiyo usawa ukue sasa.
Naam.
Hiyo ingekuwa mzuri sana.
Azidishe idadi ya hizo extra county schools ziwe sasa national.
Ihakikishe kwamba hiyo idadi zimekuwa juu. Mfano Nairobi, unaweza pata kwamba shule mbili peke yake ndio zina qualify national schools. Nairobi has almost 100 plus thousand children who are joining form ones. Maybe 50 of them, 50,000 wana ama 40,000 wanataka kujiunga na national school ambayo iko Nairobi. Ni Pangani peke yake na Starehe. Itakuwa shida hapo.
Itakuwa shida.
Itakuwa shida.
Lakini shule, kuna hii kauli ambayo pia imekuwa ikijitokeza kwamba basi nyinyi shule za binafsi, kwa nini msiongeze madarasa zaidi kwa mfano, ama mkawa hata na shule za sekondari kwa mfano, ikiwa ifikie sasa kwamba hawa wanafunzi ambao wanapata hizi alama nyingi wakitoka pale, nyinyi hamna stress, ni moja kwa moja tu pale. Ni kauli ambayo imekuwa ikijitokeza. Litawezekana hili?
Kujenga shule ya sekondari, shule ya upili ya national school is not easy.
Kabla tuje kwa haya madarasa ambayo mmeambiwa mjenge. Naam.
Kwa sababu national school you are promoted to be a national school. Kwa hivyo unaanzia pale chini. There are those schools that are still at that level ya district, that sub county, ikuja kwa county, ndio upate promotion, you must have sat a KCPE, you must have been a sender for KCSE for almost maybe 4 or 6 years and you have been performing. So to ndio serikali ihakikishe kwamba you have been performing, it entails a lot. And I still blame the government. They are not giving the private sector the support it needs.
Kuna mapendeleo ama?
Kuna mapendeleo kubwa sana, mapendeleo. Kwa sababu sisi to us tunapewa support, we are investors.
Naam.
Lazima tutajukumika na we shall do what the government wants us to do. Lakini wakikaa kando kuna uoga kidogo. Yeah.
Wewe mwenyewe kama mzazi, kwa mfano sasa, twajufahamu kwamba shule za binafsi za sekondari ni chache mno humu nchini.
Yeah. Yeah.
Na kama zipo pia vile anavyosema viwango vyake kidogo viko chini. Lakini unadhani kwamba ni wazo ambalo katika siku za usoni pengine linaweza likaja shule kubwa kubwa hizi? Tuko na shule kubwa ambazo zinafanya vyema sana kwenye matokeo ya KCPE. Je, wajitose katika kujenga pengine shule za sekondari?
Nitachukua mfano wa Kianda kwa mfano. Pale mtoto wangu alikuwa wako na primary school na secondary school. Na vile wako na primary school kwenda secondary school Pia bado kuko na challenge kubwa kwa sababu kuko na demand kubwa.
Naam. Naam.
Kuna watoto wengi pia wanatoka kwa shule zingine private, alafu pia wako na let's say funding ya watoto wenye sasa hawajiwezi. Pia lazima nao wakubaliwe kuingia hapo, na unakuta labda madarasa ni mawili tu, unaona.
Naam. Naam.
Wao pia wako na wakati wao na I mean, ways and means za kusema kuwa ni idadi fulani tu inaweza kuwa kwa hii shule, because ndio tuko na madarasa, lakini nafasi pia kujenga hizo madarasa iko wapi? Kwa sababu kama vile mwalimu ameeleza hapa, hakuna support maybe inatoka kutoka kwa serikali. Serikali pia nayo ikuwe na uwezo, ikuwe na hali ya kuweza kusupport pia not just only public schools but kuweka environment ya investors wa private schools waweze kuongeza hizo shule na zikuwe nyingi, because wakati mwingine pia idadi ya wanafunzi inasemekana kuwa ikiwa iko nyingi, watoto pia hawawezi concentrate vizuri kimasomo. Kwa hivyo hiyo pia inakuwa challenge. Kama mimi nimepeleka mtoto wangu nikaenda ulizia nafasi pale kwenye alikuwa hiyo shule, na lazima nikae kama mzazi mwingine nifanyishwe mtihani, mtoto afanye mtihani, si marks tu peke yake zitampeleka tu hapo, hapana, iko oda fulani pia lazima ifuatiliwe. Na unakuta kama ni watoto wa 80, 80 kids wenye wanatakana two streams, bado kuna wengine labda unakuta karibu 300 wenye wameapply kuingia kwa hiyo shule.
Naam.
Out of that, hao wengine wataenda wapi?
Naam. Wataenda wapi? Bila shaka ni hoja nzito. Naam, mtazamaji, ni masuala ibuka hayo yanayojitokeza kutoka kwa walimu, wazazi, wanafunzi, mtazamaji, hususan shughuli nzima ya kufanya zoezi la kuchagua shule za sekondari ama kuwachukua watoto kwenye shule za sekondari linapokaribia ni juma lijalo. Unaendelea kutazama jarida, tuelekee mapumzikoni. Tukirudi vile vile, mtazamaji, kutangazia swala zima la shule za binafsi kujenga nafasi zaidi za elimu ya umilisi. Je, wako na zile rasilimali zinazohitajika? Endelea kuwa nasi.
KTN News.